Utata unaoonekana, inaonekana bwana Kim Jong Un anataka kutoa sapoti na anatoa sapoti ya kimya kimya, yaani haijadhihirika kwamba ameweza kutoa sapoti kwa nchi ya Irani, ila inavyodaiwa mpaka sasa hivi kabisa nchi ya Israel pia imeweza kutoa onyo kwa bwana Kim Jong Un ambaye ni huyu ni rais kutokea Korea Kaskazini, ambaye inaonekana anaubia na ana ushikaji ama unaweza tukauita kwamba huu ni udugu jamaa kati ya Iran pamoja na Korea Kaskazini. Hivyo endapo kama Korea Kaskazini ataamua kutoa sapoti kwa nchi ya Irani, basi unaambiwa makubaliano ambayo yako hapo, pia nchi ya Marekani itatoa sapoti kwa nchi ya Israel, kwa sababu hawa wote wawili kila mmoja wamekuwa wakifanya biashara kwa upande wao. Nchi ya Israel imekuwa ikifanya biashara na nchi ya Marekani, na huku pia nchi ya Iran imeweza kufanya pia biashara nyingi sana na Mkorea. Hivyo tayari kumeshaonekana kila mmoja anatetea upande wake. Kwa hiyo kama Korea Kaskazini ataingilia kati na kutaka ushikaji ama udugu jamaa na Iran kwa kuweza kuwasaidia dhidi ya nchi ya Israeli, basi ajiandae kisaikolojia kwamba nayo nchi ya Marekani itaweza kutoa sapoti na kuwekeza nguvu kwa nchi ya Israeli, na hapo mambo ndo patakuwa sehemu pagumu. Yani hapo ngoma itakuwa ngoma na mkwasa, ngoma ngumu katika vita hiyo ambayo kila mmoja pengine angetamani kuweza kuiona, ila maafa yake yanaweza yakawa makubwa kama endapo bwana Kim Jong Un ataendelea kutoa sapoti ya udugu jamaa dhidi ya nchi ya Iran. Cha msingi kama kawaida, tukutane next time, ila usahau kuweza kusubscribe, kulike na kucomment na kuendelea ku keep in touch na platform yetu pendwa ya Hatuboi Media.